Bana, mambo vipi? Ni Ushi Gang Ushi Bwana Fashion KATZ kutoka ndani ya headquarters za Kasaco TV. Eh bana, nakwambia kwamba katika kitu tunachokwenda kukifanya katika tarehe 29 au vipi? Tunakuja kupiga story na mtu mmoja ambaye ni kati ya watu ambao tutakapokuwa nao katika sherehe yetu ya adhimisho wa siku ya birthday ya The White Classic, na sio mwingine ni Mr. Lumikesh au FollBugati Kapolo Matete. Eh bana, mambo vipi?
Safi blaza.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Muda mrefu mdogo wangu.
Ndio bro, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tena tumekutana brother.
Umepotea sana mdogo wangu, wapi?
Nipo sana tu hapa hapa kempu, tuseme ndio hivyo tu, mambo ni mengi. Yeah.
Auzi.
Mambo ni mengi kabisa.
Okay, nafikiri kwamba wewe ni kati ya watu ambao watakaoshiriki katika tarehe 29. Wewe ili swala unalizungumziaje?
Yeah, hicho ni kitu ambacho kipo na nina imani kuna vitu ambavyo nimejikoki kwa sababu tarehe 29 hiyo. Ni Mwenyezi Mungu tu atupe nguvu na imani nitafanya makubwa. Ni kawaida yangu kabisa mimi sehemu kama hizo sipendagi kufeli, napenda kuonyesha watu ukubwa wangu uko sehemu gani. Ndio kitu napendaga mimi.
Nafikiri kwamba tarehe 29 so Kasaco TV ndio watu ambao wamesimamia katika hili swala au vipi? Na taarifa ulipataje?
Ya, taarifa alinicheki na brother Edward, boss wa The White Classic, akanigea aliko, akaniambia bwana unahitajika. Nikasema okay bro, hamna shida. Nikamweleza maelekezo ya kuja, akanipatia moja mbili tatu, ila maelezo mengine zaidi nikutane na watu wa Kasaco. Nikasema poa, mbona pale nyumbani tu masaa yote nitakutana nao, tutaongea mengine zaidi. Lakini kilicho kichwani mwangu tarehe 29 tu nijua pale tutakuwa Youth Center wote, kuna kazi kubwa nitakwenda kuifanya, ndio kitu nakifikiria hapa kichwani mwangu zaidi.
Lakini katika kuhusiana na swala nzima leo la taarifa au vipi? Kuna maokoto ambayo yalizingatiwa au vipi?
Bado hakuna maokoto ambayo yashazingatiwa mpaka sasa hivi. Tunaongea tu bado kwa mdomo kwa mdomo, ila kuja kwa chochote kile tuseme.
Lakini uliwachaji pesa.
Sijajaji pesa. Tuliongea kawaida tu kifamilia kama yule msimamizi wa wasanii wengine na mimi kama msanii mwingine tu nikaongea naye kawaida, sijaomba pesa yote mimi. Na sijaingia hata makubaliano ya pesa hamna.
Kwa hiyo ina maana tuseme kwamba leo nafanya fair au vipi?
Nafanya fair tuseme ya.
Hivi ni mara ngapi hili swala unalifanya? Kwa sababu nafikiri kwamba katika industry ya muziki unaofanya ushapiga show kama zote, lakini swala kama hili hapa la kuzingatia maokoto, nafikiri kwamba katika swala nzima la The White Classic hujafanya kitu kama hicho hapo. Hivi ni mara ngapi hili swala unalifanya?
Ya, tuseme mimi hii ndo kitu yangu ya kwanza kufanya bila okoto yoyote. Na hii tuseme ndo show ya kwanza hapa kambini nitaenda kuifanya, maana sio mzoefu sana kufanya show hapa. Lakini kuhusiana na masuala ya maokoto sikupenda sana kuyazingatia kwa sababu nikuta ni familia na mimi pia nitakuwa na kazi hivyo nitawahitaji, nikaona acha nifanye fair tu, ni wanafamilia tufanye kama kawaida. Ya, ndio maana nimefanya.
Nafikiri kwamba FollBugati Kapolo Matete huyu ni mtu ambaye sometimes yani ukialikwa huwa na tabia moja ambayo ya kuto kujitokeza kwenye swala lenyewe. Kwa hiyo tutegemee kwamba tarehe 29 tutakuona au tutakuona.
Ya, nitakuwepo na kufuatana na masherehe ambayo yenyewe na kufuatana na uzito wa sherehe na kufuatana nipiga sababu niende kabisa. Ndio mwingine sasa hapana, sisi nikaenda mengine kaona hapana, mambo familia imenikaba, lakini moja hii hiyo ni halali. Mke wangu cha kwanza anaumwa, lakini nitafika na mke wangu anaumwa. So hapo ni jinsi gani mimi na nimethamini na imani lazima nifike. Kwa hiyo Jumapili watu msifikirie mimi kufeli, ni lazima nitafika na nitafanya makubwa zaidi tuseme. Yeah.
Nasikia hapo unahitaji swala nzima la mke. Bana. Bana, lazima kwanza tuanze kwanza hapo au vipi? Nafikiri kwamba ni muda mrefu mpaka sasa hivi mkeo Ami Queen au sio? Umekuwa ukiwa yeye yupo mbali na wewe na kuna utengano fulani ambao ulitokeza. Sasa ukizungumzia katika swala nzima la mke kwamba mkeo anaumwa, kwa mpaka sasa hivi bado mpo pamoja au vipi?
Ya, mke wangu mimi nipo naye, ila tuseme kuna baadhi ya vitu fulani tu vilikuwa vimejitokeza kifamilia, akakuwa ametoka kufanya hata wiki kule kwao, lakini alirudi. Na sasa hivi tupo naye nyumbani kama kawaida. Ni muda mrefu tuliingia naye Burundi, tulizunguka Kongo wapi na wapi, na mpaka sasa hivi bado tuko naye tu. Ya, hiyo ni halali kabisa, nimekuwa na mke wangu bro.
Upo naye kambini hapa?
Nipo naye kambini hapa, nipo naye.
Hivi mara mwisho kumchiti mkeo ilikuwa ni lini?
Haitokeagi hiyo. Tuka tu ni tuseme ni mwaka 2022 ndio nichitigi mke wangu tena kwa mambo ya kipumbavu. Lakini mpaka sasa hivi siwezi nikachiti tena, maana haikuwagi tena kichwani mwangu.
Huwezi kumchiti?
Haiwezi kuwezekana. Labda mimi ni mwanaume na nina tamaa hivyo hivyo. Itawezekanaga labda, lakini sinaga hizo imani kwa sasa hivi.
Au sio?
Ya, sina kabisa.
Kwa Ami Queen ategemee kwamba aweze akachitiwa.
Ya, apige tu hesabu nina mme mzuri tena na akili nzuri na ananipenda na nijali, kwa kunichiti ni vigumu. Aweke hiyo tumaini. Fuata sana mme mwenyewe mimi hapa ndo hivyo sasa.
Hivi katika surprise zote ambazo tayari ushamfanyia mkeo, hivi surprise gani ambayo ulihisi kwamba umeifanya na ukahisi kwamba hii ndio kubwa zaidi?
Mengine ni private ya mimi na mke wangu, na surprise nyingi sana mbona namfanyiaga na waga anafurahi.
Na sio hata juzi tena nimemfanyia kingine kitu kikubwa na tena akafurahi. Ilikuwa mbele ya watu wengi sana walifurahi na yeye mwenyewe akafurahi. Kwa mambo mengine mke wangu naipelekaga private, ila hiyo ya jana hiyo juzi hiyo ndo watu walikuwepo wakaona na yeye waliona tabasamu mke wangu, sijua mke wangu akicheka nini. Watu waga wanafurahi, ndo nilipendaga kwa sababu mke wangu bana nampendaga, kuna vitu baadhi nampendaga mke wangu. Yeah.
FollowBugati Kapulu Matete, wewe ni mtu ambaye unazingatia sana mavazi au sio? Tutegemee kwamba katika nguo zote ambazo utakazozivaa tarehe 29 au vipi? Tutegemee kwamba ni nguo ipi ambayo utakayoivaa ambayo itakuwa ni ya bei zaidi ya 100,000?
Nisikufiche bro. Sitoenda na nguo ya bei ya 100,000. No, siendi kwa maana sikujipanga kiuko zaidi. Lakini unaweza kaniona hata na nguo ya shilingi 10,000, jinsi itakavyonikaa tu mwenyewe utafikiria ni ya 1,000,000 kufuatana na mwili wangu jinsi ulivyo. Kwa hiyo naweza katengeneza nguo nikaenda na nguo ya 10,000, 20, 50, laki ikiwezekana, lakini ukapiga hata bajeti hapana, hii ni ya 1,000,000 kufuatana na jinsi nitakavyo design nguo yangu mwenyewe.
Hivi katika viatu vyote ambavyo tayari umeshanunua, hivi kiatu gani ambacho ni cha bei zaidi ya vyote?
Kuna yani kiatu changu kimetoka Uingereza ambacho shangazi yangu aliniagiziaga. Nadhani unaelewa pound ni kubwa kuliko dola. Kwa kile kina pesa nyingi kushinda zile ambao wanaweza kuagizia kutoka Marekani, lakini ya kwangu ni toka UK. Kwa hiyo ina bei kubwa, nikivaa watu watasema halali. Watu tu wasubirie Jumapili, nadhani TV zitakuwepo nyingi na watashuhudia tu. Yeah.
Au sio?
Ndio yani.
Basi nikwende kumalizia na kuuliza swali la uzushi au sio? Si ndo la uzushi, si ndo la uchokozi au vipi? Hivi tukizungumzia katika swala nzima la kuchiti, wewe kama wewe unauelewa gani katika hili swala?
Yeah, mimi najua kuchiti kule kwenda tofauti na nani za ndoa, yaani unaenda nje ya ndoa tuseme. Hiyo ni kuchiti pia. Yaani una mke ndani lakini unaona kama mke aridhishi afai afu katoka tena pembeni. Huko ni kuchiti napojua mimi. Labda kuna kwingine tofauti na kile ninachokiongelea ndo sijajua zaidi, lakini kwa ujuzi wangu mimi najua kuchiti ni kule kwenda nje ya ndoa. Yaani unaenda tofauti na amri za ndoa, ndo kuchiti huko.
Okay, na tukizungumzia swala nzima la ndoa, wewe unauelewa vipi kuhusiana na swala nzima la ndoa?
Mimi sio muelewa sana kwa sababu sijakaa sana kwenye ndoa. Ile kidogo naijua tu ndo ninayo, lakini siwezi nikaeleza maana sina elimu kubwa sana ya ndoa. Yeah.
Au sio?
Ndio.
Bana, nafikiri kwamba umesikia maneno kutoka kwa FollowBugati Kapulu kama Tete, siku hizi anajiita Lumikesh au vipi? Okay, una kipi cha kuambia watazamaji wa Kasaco TV mpaka right now?
Yeah, tuseme nitamwambia tu afanye kusubscribe, like na comment Kasaco TV pia na FollowBugati pamoja na True Music kwa ujumla. Isitoshe nawapenda sana.
Au sio?
Yeah, nawapenda kabisa.
Kwa hiyo tutegemee kutoka kwa upande wako wewe, tutegemee kitu gani wewe kama FollowBugati Kapulu Matete Lumikesh katika tarehe 29?
Yeah, nitasema hiyo tarehe 29 mimi naona tu mtu ambaye unamjua Follow, anajua True Music, kifupi anajua support yetu, asikose kufika. Nadhani ni Jumapili. Fikeni pale watu mkamuone Young Fisi, muone Follow na watu wengine pia. Nadhani uwepo wetu pale utakuwa mkubwa na ukubwa wetu pia utaweka ukubwa zaidi pale kwenye sherehe. Kwa hiyo nitasema tu mfanye kitu kusogea na kufika siku hiyo ya Jumapili tarehe 29. Kutakuwa makubwa zaidi. Nadhani kutakuwa watu wengi wakina Alaska, watu wengi sana. Kwa hiyo kitu tu kusema nawapenda watazamaji wa Kasaco TV, na pia msikose kumtafuta Follow bwana siku hiyo tarehe 29, itakuwa hatari tuseme. Yeah.
Okay, bana, asante sana. Ulikuwa nami ni Ush Gang, Ush Boy Fashion K.T.S. Zidi kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya Kasaco TV ili mradi uwe ni mtu wa kwanza kupata kila update zetu katika kila siku inaitwa leo.
Kasaco TV, we make it happen.